Odessa Electrical Installation. Together we can.
Alright, that true, together we can. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli yako pendwa kabisa, cha kufanya usisahau kusubscribe na pia kuweka hiyo notification alarm ili uwe wa kwanza kuweza kupata zile video zinazohusiana na vipindi mbalimbali vya umeme. Lakini pia usisahau kuna tutorial ambazo zimeandaliwa. Tutorial hizo zimechanganuliwa na kufafanuliwa juu ya ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme, na tutorial video hizo naziuza kwa gharama nafuu sana. Unaweza kunicheck private hapo, na pia naunganisha group la WhatsApp ambapo kunakuwa na vipindi mbalimbali vya umeme. Grupu hilo la WhatsApp naunganisha kwa gharama nafuu sana. Okay, mada ya leo tuangalie kwa nini bodi ya transformer na neutral vinafanyiwa earthing. Tuangalie kwa nini bodi ya transformer na neutral vinafanyiwa earthing. Distribution transformer, hii ni transformer ambayo inafungwa kwa ajili ya kusambaza power kwa wateja au watumiaji, ambapo kwenye transformer kuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza HV, yani high voltage ya 33 kV au 11 kV, yani 33 kilo voltage au 11 kilo voltage zitaingia. Ya pili ni LV. LV ikiwa na kirefu cha low voltage ya 415 line ya voltage na 230 voltage, yani phase voltage, zitatoka kwenda kwa watumiaji. Sasa tuangalie boarding earthing. Hapa tutafanya earthing kwenye bodi ya transformer ili kuhakikisha endapo ikitokea fault, zile leakage current zitakuwa zinasambaa au zitazagaa kwenye bodi ya transformer. Hivyo basi ikitokea mtu kagusa zitaweza kumzuru kwa haraka. Hivyo basi tunalazimika kufunga earthing kwenye bodi ya transformer kuhakikisha usalama zaidi. Ya pili, neutral earthing. Neutral ni sehemu nyingine ya transformer, lazima ifanyiwe earthing kwa sababu wakati ikitokea fault au pakiwa na unbalanced loads kwenye phase zote tatu, kuna kiwango cha current kitakuwa kinapitia kwenye neutral, ambapo kutokana na three phase kutokuwa balanced, kutokana na loads kubadilika kila wakati, inapelekea kiwango cha current ambacho kinaitwa faulting current kipite kwenye neutral. Nadhani hapo tumeelewana ni kwa nini bodi ya transformer na neutral vinafanyiwa earthing. So hapo tuishie hapo kwa siku hii ya leo, na sio mwisho wa vipindi hivi, bali kuna vipindi mbalimbali vitakutua kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation. Cha kufanya usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm.
Odessa Electrical Installation. Together we can.